Hatukuhubirii wokovu ili uende mbinguni. Niliwaambia mbinguni ni kwa baba yako. Kwa hiyo wewe kwenda mbinguni sisi haitutishi. Lakini tunafaidika na wewe kama umeokoka, kama umezaliwa mara ya pili, umetupunguzia mzigo wa kuishi na wewe. Kwa sababu kuishi na mtu ambaye hajazaliwa mara ya pili ni shida. Umewahi kukaa na mama ambaye hajazaliwa mara ya pili, kisilani, yani makasiriko, yani hata vitu vidogo tu, hata kumwambia chumvi imezidi, amekasirika. Ungeoa wanaojua kupika, ungeoa wasio mna mkono wa chumvi, ungeoa. Sasa mama, tushinde kukwambia chumvi, amekasirika. Wengine wamezira kabisa, wamekasirika, wamechukia, hawezi kupanda hata magari ya waume zao. Kisa mume wake alimpigia honi. We ibada pe nakuja. Pe hey, I'm coming. Sasa si tuchelewe ibada kwa sababu ya sura yako. Kama sura imekataa, imekataa. Usifikiri ndo itabadilika kwenye sande moja tu. Umekaa hapo unachonga chonga, unaipaka paka, sura imekataa. Iache. Wai kanisa. By the way, unateseka nini? Mimi nilisha kuoa tayari. Unapoteza muda tu hapo kwenye kunani. Unafikiri nitakuoa mara ya pili? Mimi nilishakuoa tayari. Tuwai ibada. Tumepiga honi, unanipiga kelele, unaninyanyasa. Mimi kwetu hatukuwa na magari. Nilizoea matatu, nilizoea tukutuku. Nitarudi kwenye tukutuku zangu. Gari lako enda. Unazira. Halafu tuko hapa tunaimba, mtumishi wa Mungu yule ameenda kupumzika. Anatuimgoza hapa na praise, na wewe huko unachangamuka. Halafu umekuja na matatu, umezira kupanda gari ya mume wako. Umezira wewe kisilani, makasiriko. Umemfanya mume wako sasa hatulii hapo nyumbani, maana naogopa. Kwa hiyo unakuta usiku yuko anasukuma karata, anacheza bao, anacheza si michezo saa 2, saa 3. We wai nyumbani, nafu nikakuta amelala. Makasiriko wangu. Hujazaliwa mara ya pili. Unawafanya wenzako wachoke na kuzimia kwa sababu ya miasira. Na huko hapa